Ni mstari wa 16. You are favored. Tell your neighbor, my neighbor, you are favored.
You are favored.
Mwambie once again, you are favored.
You are favored.
Maana kuna mtu atasikia first time na mwingine atasikia second time. You are favored. Haraka Yeremia iko. Nataka tumalize mapema kwa sababu ya meeting. Mapema. Haraka upesi.
Nasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia.
Aha. Neno hili wewe.
Watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa. Kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Haleluya. Simama hapo, tulia kidogo hapo. Mwambie tulia hapo.
Tulia hapo.
Basi watu wote wakulao nao wataliwa. Watu wote wakulao nao watafanya nini? Watu wote waliopanga kukula nyama. Unajua kukula? Uko na kidheri, uko na maharagwe, uko na manoko, uko na omena. The way you enjoy that food. Kuna watu wakapanga kukukula. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mchana wa leo watu ambao walipanga kula wewe, ninaomba wakaliwe. Sema watu wote walionila, waliopanga kunila, hao wapate kuliwa. Watu wameliwa kwa njia tofauti tofauti. Wengine wamechinjiwa makuku na mang'ombe na mambuzi na makondoo ili utengenezewe kitoweo ukiliwa wewe. Ninaomba yeyote ambaye amepanga kukukula ukiwa kwa hii madhabahu, wacha Yesu akamule kwa jina la Yesu. Somebody say hallelujah. Kuna watu wakapanga kula mtume, lakini Yesu akasema nitawala wao. Kuna watu walipanga kukula wewe, lakini mbingu ikasema nitawala hao. Ni wangapi wamekuja hapa wamekimbiza mama yako akaingia kwa kaburi? Huko ndiko kuliwa. Ni wangapi wamekutupia magonjwa wakalala Kenyatta? Huko ndiko kuliwa. Alusa, where are you? How is the alienda wacha mabarao na si kwa umbaya. Lakini Farao alikuwa anakosa kwa maana alikuwa ameshikilia watu wa Mungu. Yule ambaye atakalia maisha yako, yule ambaye atakausha akiwa amekushikilia kama Farao, ninaomba apatane na mapigo 10 ya Jehova. Ni kwa maana watakao kula wataliwa wao. Sema yeye. Sema woo. Oh, we love. So we Pick it. Wanaopanga kula nyumba ya Motachi, ninaomba wakaliwe kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Basi watu wote wakulao wewe wataliwa. Watu ambao ula pesa zako, ninaomba zao zikaliwe. Watu wote waliokula huduma yako, ninaomba wakaliwe. Yako imekuliwa. Huduma imekuliwa. Niona yake ndo ungethie ndi chao mwitu atako changanyike. Yeyote aliyekula ndoa yako, ninaomba akaliwe. Rapa pa pa pa. Ndio hiyo inaachiliwa. Take it. Na tukabike kutapita chake Yesu. Yeyote alikula pesa zako, yani mtu akakuajiri kwa kazi yake, ili ya wewe uone Mungu, ili ya wewe upate pesa, yeye huyo akapitia kwa hiyo nyota, ukaanza kutajirisha yeye, na mwishowe anaongea kama vile anaambia tialende. Ninaomba watu kama hao wakaliwe in the name of Jesus. Baada ya kuwaingizia milioni, wanaanza kukuletea kisirani na kukutupia magonjwa. Meno hiyo yake asiwahi tokea hata pande nyingine. Na digestion ya tiki polisi tika hata tete kila haleluya. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
Ukiwa kwa Yesu ni mwamba salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu tumesimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Na watu wote wapangao kumeza hii madhabahu, ninaomba wakamezwe in the name of Jesus. Na makuhani wote wapangao kumeza hii hema, ninaomba wakamezwe kama Yona in the mighty name of Jesus. Na yeyote apangaye ibada isiyo ya Jehova kwa ajili ya hii hema, ninaomba akamezwe in the name of Jesus. Sikia, na yeyote aliingia kwa hii madhabahu akatumana viti vya madhabahu na vyombo, ninaomba akamezwe in the name of Jesus.
Na nilisema huyu alipigwa risasi mbando, nisikieni vizuri. Kumebaki watatu. Kumebaki watatu. Na mtu akuja ananiuliza, nilisema nikifungua anga ya kisirani kwako utajua mimi ni kisirani. Utafuatiliwa ukiwa adui hadi kwa nyumba yako. Kama awe Yesu hapo.
Hata uingie baharini, hapo ndipo Jehova atakuendea. Yeyote ni kisirani wa maisha yako, ninaomba akaliwe.
Hata mimi wakati nitakuwa kisirani kwa maisha yako, akili naomba niliwe. Hujakuja hapa nikuroge kama pasta mimi. Umekuja hapa uone Mungu.
Ndio nasemanga
Usipoona Mungu mahali hapa, miezi miwili nitakufukuza kwa hii madhabahu. Uende huko mkafanyange sarakasi huko kwa.
Tell you that ukikanyanga kwa njia ya Mungu utaona yule Mungu. Nikwambie uachane na mama yako ni mchawi, utaona Jehova. Itabidi utii, ni kwa maana kutii
ni bora kuliko dhabihu. As simple as that. Wangapi hapa ni mama zao? Wewe ona we mwitu wake na ndao kutwa ukita utani si na kejo. Maana Yesu ni Bwana.
Wote wakulao ninaomba wakaliwe. Wote wakurogao ninaomba wakarogwe. Maana Yesu ni mganga wa waganga.
Yesu ndatambua ndwe. Yesu atambuangi waganga. Maana anaona hizo kitu maana wakifunga hii.
funganga makanisa
Kwani Mungu wangu ni maiti? Kwani Mungu wangu ako kwa kaburi?
He is alive. He saves. He delivers. He heals. He blesses. He restores. Kwa nini ukose kuona Mungu mahali kama hapa?
Mahali hapa si bazara. Na nilisema nikikupata kwa nabii wengine, uyambia re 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 na unakunja hapa basa maondo mako maithukie, utaenda huko mkafanyanga hizo vituko. Ni nini hamjaona hapa nguvu yenyewe?
Panga kwa maisha yako waende. Maana wamepanga kukula nao hawawezi wakukula ukiwa mahali kama hapa. Hawawezi wakakula kazi yako ukiwa hapa. Hawawezi wakakula watoto wako ukiwa mahali hapa.
Ati wanaangalianga na nisipate watoto wa hii madhabahu.
Maisha yako haitasimamishwa na adui. Nyota yako haitashimwa na adui. Watoto wako hawawezi wakashimwa na adui. Shamba yako haitazuiwa na adui. Biashara yako haitazuiwa na adui. Ni kwa maana Yesu anasema atawala wao wanaokukula.
Walitangulia kukukula, lakini shukuru Mungu hawakukumeza. Wao wataliwa na watamezwa. In Jesus name. Na maika amiwa. Stella kama utabie kindo. Wataliwa na adui zako wote wakati
kwenda kufungwa. Adui wako wote watakwenda kufungwa, my brother, my sister. Yetu wote Mungu ataenda kuwafunga. Sema adui zangu wote Mungu atawafunga.
Ushawahi ona mtu amefungwa? Ushawahi ona mfungwa?
Amefungwa mikono na miguu, hawezi akatembea, hawezi akafanya chochote, wala mahali alipo hawezi akaamuka. Ni adui aliyekufunga, ninaomba sasa ikabadilike, ninaomba ikageuke, ninaomba ikageushwe, akafungwa kwa jina la Yesu. Sema adui zangu wote watafungwa.
Mwezi wa 8 ni kufunga maadui.
Mwezi wa 8 ni wa kufunga.
Ukishafunga adui ndipo utabarikiwa. My friend, hauwezi ukabarikiwa adui yako akiwa anatembea.
Ayukila akaikwa ndoe, ayukila akaikwa usha, kwa kuweza kuona ngai, itabidi umufunge ndiposa sasa uendelee. Itabidi wafungwe ndiposa uinuke. Itabidi wafungwe ndio maana watoto wako wasome. Itabidi wafungwe ndio hii madhabahu isonge. Sema yeye.
Kwake Yesu nimesimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu tumesimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu,
Kumunie. Kwake Yesu tumesimama. Kwake Yesu tumesimama. Salama ndiye mwamba.
Adui zangu watakwenda kufungwa. Adui wa hii madhabahu lazima wafungwe wateule. Wote walio kinyume nawe lazima wawekwe pingu za maisha, lazima wafungwe minyororo. Ndiposa tuendelee kuona Jehova. Wagonjwa waendelee kupanuka, kupona, walio chini waendelee kuinuliwa. Somebody say amen.
Utamobete kwa wona Ngai ula wina avozo nde ukubitha. Ona inya kwa tio weze ni kitai. Inya kwa tio weze ni muthuku.
Ili waachilie kile ambacho ni chako walichukua. Wafungwe ili waachilie kile chako walibeba. Wafungwe uone Jehova. Sema haleluya. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Wacha tulunge kuku ikundu tukathi. Ngoja. Twiva tuikuthama yelote tuikuthama twiva tuikuthama forever twaikuthama
Kasolo naini yasia mithenya tatu ta Yesu indi ni yasia forever ni ba nitangaze Yesu. Sema tutahubiri Yesu.
Hata wakiwa kwa maploti wataokoka. Si lazima wakuje hapa. Ona mekuza magari. Kuteseka haifai tena. Mimi kuteseka haifai.
Haifai tena, mimi kuteseka. Haifai tena, mimi kuteseka.
Sema wuwi. Sema wuwi. Serikali yoge kiwa.
Na kila mmoja wao walioniteka nyara watatekwa nyara. Yeye aliyekuteka nyara itambidi sasa, kwa maana amefungwa mateka, sasa akuwe atekwe nyara ili na wewe uendelee usonge mbele. Nimekuambia adui akiwa amefungwa miguu hawezi akaenda popote.
Meobe mao maizo thikisi kwa usia. Meobe maizo kwendea kwawe. Lazima utawafunga leo. Hao ambao wanataka kuvuta kazi lazima wafunge. Hao ambao wanapangia watoto wako mambaya, kama vile wanasema sasa juu tumeshindwa na hao, wacha tuonane na watoto.
Kwa jina la Yesu wataenda kufungwa, wataenda kutekwa nyara. Sema adui yangu leo kwa hii ibada mwezi wa 8 ni ibada ya kufunga adui, na hao walioniteka nyara wakatekwe nyara. Sema ya
We nani sinagu matuko yako
na wafungwe na minyororo ambao huwezi kakatwa.
Nani sinamuelewa hapo? Jesus name. Naende. Yule ninafukuza hapa ni yule anafunga watu. Maana siwezi mimi nikaombea watu na mwingine hapa anatufunga. Ndiye mshirika siwezi kukaa naye hapa.
Funga afungwe.
Wewe unajua vile inaangalia ori mazaka akambionena kindu juu na kuibata moyo imuvinga. Nilisema ukiwa kwa hii madhabahu usijaribu kuingia kwa laini ya ndu. Maana wakitekwa nyara huenda ukanaswa. Wakifungwa huenda ukafungwa. Umeniangaliaje bwana?
Nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema, ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Sikia, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya. Mchana wa siku ya leo kuna mtu atarejeshewa afya yake.
Kuna mtu uponyaji wake atapokea. Ni kwa sababu walikuteka nyara na wakakutupa mbali na wakakuwekea magonjwa na wakasema wewe mahali ulipotupwa
hakuna akutakaye. Hakuna akutakaye.
Ni huyu Mundingo.